Pewe sifa. Napenda nikusalimu mtu wa Mungu popote pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kabisa ni mzima wa afya, ndio maana unaweza ukawa tayari kuisikiliza chaneli hii muda huu na majira haya. Sikio lako likafanyike kuwa ni baraka kwa kusikiliza neno la Mungu. Huenda ikawa kuna mambo mengi umeyasikiliza lakini hayajakusaidia, lakini kuna jambo ambalo utalisikiliza jioni ya leo na wakati huu litakusaidia kwenye maisha yako. Na kwenda kuzungumzia juu ya habari ya majira na nyakati. Majira na nyakati ni kitu cha muhimu sana kwa mwanadamu. Majira na nyakati sio vitu vya kupuuzia. Nimeona watu wengi sana ambao wamepuuzia juu ya habari ya majira na nyakati, wamejikuta baadaye wako mahali ambapo sio pazuri, wamejikuta baadaye wako kwenye majuto mazito. Majira na nyakati sio kitu cha kupuuzia katika maisha ya mwanadamu. Nataka nikwambie unayenisikiliza muda huu na majira haya, wako wengine ni majambazi, walionywa sana, walishakuwa majambazi, wakajiita ni majambazi sugu, wakaonywa sana, lakini hawakutaka kusikia. Lakini mpaka hivi ninavyosema leo, mpaka leo walishachomwa na moto, hawapo tena duniani. Lakini mwanzoni walionywa sana, lakini wakasema wao ni wanaume, wengine wakasema wao ni wanawake, lakini wengine wakasema wao ni vijana. Lakini wako watu wengine tena wakawa wao ni wazinzi sana, wakafanya mambo ya uhasi, lakini baada ya kufanya mambo ya uhasi wamejikuta malazi yamewamaliza. Pamoja kwamba wametumia madawa mbalimbali, lakini wamejikuta madawa yamegonga mwamba. Basi nataka niseme unanisikiliza jioni ya leo, nataka niseme unanisikiliza mchana wa leo, nataka niseme unanisikiliza asubuhi ya leo, weka majira yako kumtazama Mungu. Hakikisha kwa namna yoyote ile unaifanya, hakikisha Mungu anakuwa namba moja. Najua yako mambo mengi ambayo umeyaweka kipaumbele, lakini weka kipaumbele Mungu. Mungu awe namba moja kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi unaviona ni vizuri, lakini mwisho wake itakuwa ni aibu. Kuna mambo yanavutia kwenye uso wa macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni machungu kama upupu. Nataka nikwambie, ndugu mpendwa, jaribu kuchunguza moyo wako, ni mangapi unayeyafanya na faida ya unayeyafanya ni nini, na je, baada ya kufanya hayo utapata nini? Mwanadamu, nataka nikwambie, majira tuliyo nayo sio majira ya kusinzia, sio majira ya kuikimbilia dhambi, sio majira ya kukimbilia uchafu, sio majira ya kumkosa Mungu, sio majira ya kumkana Yesu, sio majira ya kumkimbia Roho Mtakatifu. Majira tuliyo nayo ni majira ya kumtafuta Mungu. Nimeshuhudia majira tuliyo nayo, watu wengi wamejichanganya na dunia, watu wengi wamejikita kwenye ulimwengu, watu wengi wamejikita kwenye dhambi, watu wengi wamejikita kwenye zinaa, watu wengi wamejikita kwenye uchawi. Watu wengi leo wanamwabudu Mungu kwa mazoea. Nataka nikwambie unayesikia, huenda ikawa utajua leo ni kesho, lakini huenda utajua kwamba kesho ni leo. Nataka nikwambie siku hazifanani. Nataka nikwambie majira hayafanani. Nataka nikwambie dakika hazifanani. Nataka nikwambie wiki hazifanani. Nataka nikwambie miezi haifanani. Nataka nikwambie miaka haifanani. Kuna siku moja Biblia inasema ya kwamba utakapozani ya kwamba ni siku ya amani, ndipo hapo ghafla mwana wa Adamu atakuja. Utakapojua kwamba acha ni starehe kwanza, halafu Bwana nitamtafuta kesho, ndipo hapo parapanda italia na utajikuta umekuwa ni mtu wa jehanamu, sio mtu wa kurithi ufalme wa Mungu. Nataka nikwambie unayenisikiliza, hakikisha katika maisha yako unapata utulivu wa kumtafuta Mungu. Kufumba na kufumbua, Yesu anakwenda kurudi. Mungu wa mbinguni akusaidie kama utaamua kuacha dhambi na kumfuata Yesu, maana huo ndio utakuwa usalama wako. Ikimbie dhambi kama ukoma, kimbia uovu kama ukoma, kama vile mnavyokimbia magonjwa. Mkipata magonjwa mnakimbilia kwa madaktari ili wawasaidie yaondoke ndani ya miili yenu. Basi mimi ningewashauri iwe ni zaidi ya kukimbia ugonjwa, kimbieni dhambi zaidi ya kukimbia ugonjwa, maana ugonjwa unaua mwili, lakini roho bado inaishi. Maana magonjwa yanaweza kawa ni ukimwi, Yataua mwili, lakini roho itaishi. Maana inaweza ikawa ni ugonjwa uliyesugu au kipindua au Ebola au ni magonjwa gani au ni korona au kifua kikuu au kansa au ni ugonjwa wa maumivu ya mifupa au ni ugonjwa wa namna gani au ni ugonjwa wa mapafu, lakini tambua ya kwamba unaua mwili, lakini roho inaishi. Hakikisha unatengeneza na Mungu, usitengeneze na dunia, haitakusaidia. Msifanye kupendezwa na dunia. Dunia hii ina vitu vingi, dunia ina vivutio vingi, dunia ina mambo mengi, lakini mwisho wake itakuwa ni aibu. Mhubiri akasema, nikawaambia moyo wangu jirishe sasa kwa anasa. Anasema nikaona ni ubatili tu. Nikawambia moyo, hebu furahi sasa. Moyo wa mhubiri ukafurahi, lakini akasema nimegundua kuwa ni ubatili tu. Lakini akasema hebu jirishe kwa furaha. Moyo wake akaujaribu kwa furaha, moyo wake ufurahi kwa anasa, lakini anasema baadaye akaona ni ubatili mtupu. Nataka nikwambie unayenisikia muda huu na majira haya, kila unachokiona kina mwanzo na mwisho. Mungu wa mbinguni akusaidie kama utakuwa umenielewa. Amen.